Chama, ndugu waandishi wa habari, ndugu Wazanzibari wenzangu, salamu alaikum.
Salam.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kukutana muda huu tukiwa salama. Aidha, niwashukuru nyinyi waandishi wa habari pamoja na vyombo mnavyowakilisha kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwapasha habari wananchi matokeo yanayoendelea kujiri kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 27 na 28 Oktoba 2020. Aidha, nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa ujumla kwa namna walivyoniunga mkono katika kipindi chote cha kampeni. Nimeweza kufanya mikutano 33, 12 Pemba na 21 Unguja. Nimepata moyo sana namna wananchi waliojitokeza katika mikutano ya kampeni. Uitiko wa kampeni umetoa taswira ya wazi pasina shaka yoyote kwa ushindi upo upande wetu inshallah. Ndugu waandishi wa habari na wananchi, kama mnavyofahamu, kwa kesho Jumanne tarehe 27 mwezi wa 10 2020 na Jumatano ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020 ni siku zilizopangwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar, ambapo wananchi wa Unguja na Pemba watapata fursa nyingine ya kuchagua viongozi wao, yaani rais wa Zanzibar, wawakilishi na madiwani, sambamba na kuwapigia kura wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mazingira ya uchaguzi wa mwaka huu wa 2020 yameandaliwa na watawala kwa kuwatia hofu kubwa wananchi. Tumeshuhudia jana tu naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Nasor Ahmed Mazrui alitekwa kihuni na vyombo vya dola na baadaye kuachiwa majira ya mchana. Tunashangazwa sana na jeshi la polisi kwa namna ilivyoshughulikia kadhia hii. Mshangao wetu umekuja pale jeshi hilo lilipoamua kuzishikilia mali zote za ndugu Mazrui kama kwamba nao walikuwa ni sehemu ya mpango huu wa utekaji. Leo hii majira ya asubuhi, mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu ambaye pia ni mjumbe wa timu ya kampeni ya taifa ndugu Hamad Masud Hamad amekamatwa uwanja wa ndege Pemba akitokea safarini Unguja. Wazalendo mkoa wa Wete kichama wakiongozwa na Abdallah Suleiman Ali, katibu wa mkoa, Hassan Abdallah Matungi, katibu wa ngome ya vijana, Muhammad Juma Amur, mwenyekiti jimbo la Wete, Isa Rubea, katibu wa jimbo la Wete, Mariam Abdallah, mjumbe kamati ya uongozi, na Bi Hamisa Khamis, mjumbe wa kamati ya uongozi. Leo wameitwa polisi Wete na kisha wamekamatwa kwa tuhuma ambazo bado hazijabainishwa na jeshi hilo. Pia leo ni siku ya 12 tangu viongozi, wanachama na mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Micheweni ndugu Idi Khatibu Hamadi wapo polisi bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Zanzibar imegeuzwa kuwa Darfur. Kuna kila aina ya vikosi vya ulinzi, kuna maelfu ya majeshi kutoka bara, pia kuna vijana wa JKT Sio JKU, JKT kutoka bara wameletwa Zanzibar kuisaidia CCM. Wote hawa wametakiwa kupiga kura. Askari waliopangwa katika vituo vya kupigia kura wote wameelekezwa kuwa wanajeshi na JKT wahakikishe hawazuiliwi kupiga kura kesho, na watu wengine wote raia wa kawaida wazuiliwe kupiga kura. Ndugu waandishi wa habari na wananchi, kwa upande wa ZEC nao hawajaacha kuendeleza njama zao ovu za kutaka kuibeba CCM. Hadi muda huu unapozungumza nanyi, mawakala wetu wote nchi nzima hakuna aliyepewa kitambulisho cha uwakala wakati uchaguzi upo kesho. Maafisa wa ZEC wilayani wanaendelea kuwasumbua mawakala na viongozi wetu. Pia wagombea wetu wote na viongozi wa chama wamenyimwa fursa ya kuwa waangalizi. Wagombea waliambiwa wangepatiwa barua maalum ya utambulisho badala ya vitambulisho. Kwa masikitiko makubwa, hadi sasa hakuna mgombea hata mmoja aliyepatiwa barua hiyo, nikiwemo mimi mwenyewe. Mpaka sasa hivi sijapata barua hiyo, ingawa mimi nimeandika barua rasmi kuomba, lakini na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ndugu Thabit Faina alimwahidi afisa wetu hapa kwamba ende akachukue barua yangu, lakini mpaka sasa hivi hatujaipata. Waheshimiwa waandishi wa habari na ndugu wanaimbaya, yanafanywa na mamlaka pamoja na vyombo vya dola kwa kudhani kuwa yatawakatisha tamaa wananchi wa Zanzibar wanaotaka mabadiliko. Pia walidhani pengine ACT Wazalendo itagomea uchaguzi huu, lakini tumeweka sawa, tumeliweka wazi kabisa, mara hii hakuna kugomea uchaguzi. Pamoja na kuwepo kwa masuala mengi yasiyo na majibu mpaka sasa kutoka kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, hali inayothibitisha mashaka yetu kuwa ZEC haipo kuendesha uchaguzi huru wa haki na wa wazi. Wazanzibari wanapaswa kufahamu kuwa ni umoja wetu na mshikamano wetu ndio utakaoleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Hivyo basi, nisisitize msimamo wa chama chetu kwa Wazanzibari kama ifuatavyo: kushindwa kutoa takwimu za wapiga kura ya mapema na pia kushindwa kuweka wazi majina ya wapiga kura hadi sasa. Niwatake wananchi wote kujitokeza kwa wingi kesho Jumanne tarehe 27 mwezi wa 10 2020 katika vituo vyote vya kupigia kura. Nasema tena, kwa kuwa ZEC imeshindwa kutoa takwimu za wapiga kura ya mapema na pia kushindwa kuweka wazi majina ya wapiga kura hadi sasa, basi niwatake wananchi wote wa Zanzibar kujitokeza kwa wingi kesho Jumanne tarehe 27 katika vituo vyote vya kupigia kura. Wananchi wote wajitokeze kwa amani bila vurugu na kudai haki ya kupiga kura kwa amani. Kwa wananchi watakaokosa fursa ya kupiga kura siku ya Jumanne ya tarehe 27 kwa sababu zozote zile, wasiache kujitokeza tena Jumatano ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020 ili kutimiza haki yao ya msingi. Tatu, kwa vile ZEC imeshajiondolea sifa ya kuwa chombo huru chenye kutenda haki, hakuna sababu ya kuiamini kuwa inaweza kutenda haki wakati wa kutangaza matokeo. Ni wito wetu kwa wananchi wote, wakati ukiwadia, kusimama kulinda ushindi wetu. Ndugu waandishi na wananchi, sisi viongozi wa ACT Wazalendo Tunauhakikishia umma wa Zanzibari, wa Tanzania na dunia kwa jumla kuwa pamoja na vitimbi vyote vinavyofanywa na ZEC na vyombo vya dola, katu hatutorudi nyuma na tutakuwa bega kwa bega na wananchi wenzetu kuvishinda vitimbi hivi vyote. Huu ni mwaka wa mabadiliko, hakuna la kutuzuia hadi kufikia ushindi wetu. Tutasimamia kwa pamoja kulinda ushindi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Lakini kwa mujibu wa tume, maelezo yao ni kwamba uchaguzi ule ni kwa ajili ya watu maalum. Hii kuwataka watu wajitokeze, wananchi ambao si watu maalum, na hao watu maalum wameelezwa kwa majina wanaotakiwa kushiriki kwenye ule uchaguzi. Hamuhisi kwamba itakuwa ndio chimbuko la kuanza kwa sintofahamu na hata vurugu? Hili labda unalitafakari vipi? Na swala la pili, umesema kwamba kuna askari wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwamba wako hapa, labda una ushahidi wote ule wa kuonyesha kwamba hawa watu wamekuja kweli hapa Zanzibar, labda na idadi yao, una ushahidi wowote ule?
Maamuzi ya kuwataka Wazanzibari wafuasi wanachama kwenda kupiga kura kesho, hoja ni kutokuwa na orodha ya watu kamili wa tarehe 27 au hamtambui kabisa? Au kama mngekuwa wanawapa orodha wasingekuja?
Hoja kubwa ni kwamba kwanza hatuoni sababu.
Ukihamasisha wananchi pia walinde kura zao au ushindi wao, na unaposhauriwa wewe ukishapiga kura urudi nyumbani, unasema hapana, mwenyewe kuongoza mapambano siku hiyo. Sasa sisi tunapanda daladala, kuna mtaa mmoja huko unaitwa kwa Sefu, unapotaka kushuka kwa Sefu, sasa unajua Sefu ni wewe.
Kidatu ndio.
Sasa mimi nataka nijue, bila shaka na wewe kesho utakuwa miongoni mwa wapiga kura.
Naam.
Nataka nijue tutapigia Chukwani au kwa Sefu?
Mimi napiga Garagara.
Garagara ndio kituo chako unachokienda kesho.
Ndio kituo changu. Naam.
Maana pengine watu watakuwa na interest ya kuona kufanya coverage yao kwa huko.
Garagara, Garagara, Garagara.
Kwa hiyo nataka nijue hilo swala.
Napiga Garagara.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Mimi inshallah nakusudia saa 2:15, 2:30. Mwenye sadaka.
Naam.
Swala.
Okay. Mimi naitwa Mwinyi Sadala, natokea Bomba FM Radio. Katika hiyo taarifa yako umesema kwamba watu wajitokeze kesho katika uchaguzi wa Oktoba 27. Lakini kwa mujibu wa tume, maelezo yao ni kwamba uchaguzi ule ni kwa ajili ya watu maalum. Hii kuwataka watu wajitokeze, wananchi ambao si watu maalum, na hao watu maalum wameelezwa kwa majina wanaotakiwa kushiriki kwenye ule uchaguzi. Hamuhisi kwamba itakuwa ndio chimbuko la kuanza kwa sintofahamu na hata vurugu? Hili labda unalitafakari vipi? Na swala la pili, umesema kwamba kuna askari wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwamba wako hapa, labda una ushahidi wote ule wa kuonyesha kwamba hawa watu wamekuja kweli hapa Zanzibar, labda na idadi yao, una ushahidi wowote ule?
La kwanza niseme kwamba mwenyewe unaambiwa kuna watu maalum, au watu maalum unawajua wewe? Nimesema katika taarifa hii mpaka sasa hivi hatujui idadi ya hao watu maalum, hatujui ni kina nani hao, hawajabandikwa katika vituo. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo, kila mtu ni mtu maalum, kila mtu ni mtu maalum. Maana kama ZEC wangekuwa wazi, wangetutangazia watu ambao wameruhusiwa kupiga kura tarehe 27, idadi yake ni 20,000, 30,000 na majina yao ni haya kwa kila kituo. Lakini ikiwa ZEC wameshindwa kufanya hivyo, maana yake nini? Kila mtu ni mtu maalum. Ndio maana nikatoa wito, na kama ni chanzo cha vurugu, sisi sio chanzo cha vurugu. Chanzo cha vurugu ni ZEC wenyewe kabisa kabisa, kwa sababu hawataki kuwa wazi, wanafanya mambo siri siri. Chaguzi zote tulikuwa tunashirikiana vizuri na tume zilizopita, mambo yote Yanaweka sawa. Leo unasikia Pemba kuna furugo huko, fujo, wakati ambapo ZEC wanapeleka vifaa. Kwa nini? Kwa sababu ZEC mara hii hawakutaka kushirikiana na vyama. At least chama chetu hakikushirikishwa. Hawakutaka kushirikiana na mawakala, wanapeleka wao peke yao kila kitu. Kwa hiyo vurugu zimetokea huko, watu manake tumefika pahala sasa hivi wananchi wametoa woga, wanapambana na polisi. Kwa hivyo zote hizi sababu yake ni ZEC yenyewe. Na likitokea fujo, watu wakapoteza maisha, mwajibikaji wa kwanza ni ZEC, na hasa mwenyekiti wake Hamid Mahmud Hamid. Swala la JKT watakaoshaidika ni boti zinakuja kila siku hapo. Tena mara hii hawajifichi. Maana zamani wakiteremshwa huko Kikungwi, mara hii wanateremsha hapo wazi wazi kabisa. Yaani mara hii serikali hii ya Ali Mohamed Shein inafanya mambo ya kishenzi kabisa, wazi wazi kabisa, hajawahi kutokea katika nchi hii. Sasa ikiwa serikali wenyewe wanafanya mambo kishenzi, wana huku wanahubiri amani, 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 maanake wao amani, wafanye watakavyo, watuonee, watukandamize, sisi tunyamaze kimya, ndio amani hiyo inatakiwa. Lakini kama nataka amani, wangetenda haki. Huwasikii hata siku moja. Sijamsikia Dr. Magufuli, sijamsikia Hussein Mwinyi akizungumzia haki. Wote wanazungumzia nini? Amani. Amani yao wao, wanataka wao. Kwa hiyo wanasema tuna ushahidi wa kutosha, na siwezi kutoa kwa sababu nikisema tuna ushahidi gani waweza kaja kunikamata wakataka kuni. Kwa hiyo sasa hapa nafasi, lakini ushahidi kwa JKT wapo, tunao. Mwingine.
Beneti Ramadhani Yusuf kutoka Zanzibar Cable. Nilikuwa nataka nipate swala la msingi na hoja yenyewe kwamba ACT maamuzi ya kuwataka Wazanzibari wafuasi wanachama kwenda kupiga kura kesho, hoja ni kutokuwa na orodha ya watu kamili wa tarehe 27 au hamtambui kabisa, au kama mngekuwa wanazo orodha basi.
Hoja kubwa ni kwamba kwanza hatuoni sababu. Hatuoni sababu ya kuwa na kura ya mapema Zanzibar. Wapiga kura hawazidi 500,000. Hata hao 566,000 aliotangaza Hamid. Bara au Jamhuri ya Muungano wapiga kura ni 29.1 milioni. Wote hao askari wamo, wasimamizi wa uchaguzi wamo, na wote wanapiga kura siku moja. Kwa nini Zanzibar, nchi ndogo, watu wachache, walete jambo hili jipya? Maana unapobadili hata sheria ni lazima uwe na sababu. Ingekuwa huko nyuma kumetokea tatizo kwamba hawa ambao wanalinda wamekuwa na matatizo, hawapati haki yao, na hiyo ingeelezwa katika ripoti ya tume iliyopita. Lakini pamoja na matatizo yote yaliyoelezwa na tume iliyopita, hili na kwamba wasimamizi wa uchaguzi hawapati nafasi ya kupiga kura halikuelezwa. Kwa hivyo ni mbinu just ya kutaka kuiba uchaguzi. Lakini vile vile tungewaelewa ZEC mapema kabisa, wangesema tuna idadi hii, sote wadau tukajua hawa ndio idadi maalum na watu wenyewe ni hawa, kituo hichi watakuwa hawa hawa hawa. Sasa hata hilo halipo, hata hilo halipo. Kama nilivyosema mwanzo, hawa watu maalum ni kila Mzanzibari. Ndio maana nasisitiza Wazanzibari, kesho tujitokeze kwa wingi, twende tukapange mistari kama kawaida. Hatutaki vurugu, isipokuwa kama Polisi wataanzisha vurugu, ni juu yao. Sisi tunakwenda tunawaambia wafuasi wetu wasibebe hata kiwembe, wende wao tu na vitambulisho vyao basi vya kupiga kura. La mwisho, Garagara.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Mimi inshallah nakusudia saa 2:15, 2:30 niwepo napiga kura asubuhi kesho tujaje. Naam, haki yangu, haki yangu. Na hilo ulilosema kwamba watu warudi majumbani, sheria haisemi hivyo. Sheria inasema 200 meters kutoka kituo cha kupigia kura. Sasa haya kwamba watu warudi nyumbani ni sheria gani watuambie? Sheria gani watuambie polisi? Hakuna. Mabavu tu. Nchi hiyo ni kwa mabavu na matokeo ya mabavu huyu wenyewe. Hawataki ustaarabu, hawataki kufuata sheria. Nashukuruni, asante.
Hili la Babduni
Asanteni.